Junet Mohamed ambaye ni minority leader wa ODM. Thank you so much. Whip wa ODM.
Yes, yes, haya. Basi ndio hiyo, mmesikia vile wamama wamesema. Asante sana. Nyandarua oye! Nyandarua oye! Ol Kalou oye! Baba Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya na viongozi wote ambaye wako hapa na wananchi wa Nyandarua. Vile mmeambiwa, mimi kwa majina naitwa Junet Mohamed. Mimi ni mbunge kutoka huko Migori na nimewaletea salamu nyingi kutoka Migori, mmepokea? Mimi maneno yangu hapa ni fupi sana. Nina mambo mawili peke yake. Jambo la kwanza, lazima tupashe watu wa Nyandarua vile tumesikia nchi inaenda, si namna hiyo? Lazima tuelezane vile upepo inaenda, kwa sababu upepo ndio inaeleza watu vile nchi inaenda. Ya kwanza, juzi mumesikia ya kwamba wale watu ambaye walikuwa wanahubiri mwaka 3 ya kwamba hawa wanataka kutengeneza serikali ya mama mboga, serikali ya bodaboda, serikali ya wachuuzi. Juzi mumesikia wamekuja pamoja na wadosi, si muliona? Amekuja na Musalia Mudavadi, amekuja na Wetangula. Sasa hawa ndio watu wa bodaboda na wa mama mboga, na wakaandikishana ya kwamba Musalia anakuwa chief minister. Sijui mimi nilijua chief ni allocation peke yake. Sasa ndio nimesikia kitu naitwa chief minister, na mwingine akatupiwa kitu ndogo kama kuku. Kwa hiyo maandishi mumeona nyinyi, mumeona mtu ya Nyandarua. Kwa hiyo maandishi mumeona jina ya mtu ya Nyandarua, mumeona jina ya mama mboga hapo, mumeona jina ya mtu ya bodaboda, mumeona bei ya maziwa, umeona bei ya kahawa, umeona bei ya majani chai. Si ilikuwa maelewano ya wadosi kugawa mamlaka. Wakati baba na President Uhuru Kenyatta walilete BBI ili isaidie watu ya hapa, ili lete hapa kitu ambaye inaitwa one man one vote one shilling, si namna hiyo? Si baba na wacha vuvuzela tungoje kidogo, maneno hii ni muhimu. Mimi nasema wakati baba na Uhuru walilete BBI na wakalete mambo ya kusaidia watu ya hapa ya one man one vote one shilling, nani alipinga? Nani alipinga? Nani alipinga? Wakati baba na President Uhuru wamelete mambo ya representation ya kuongeza constituencies kwa watu ambaye wako wengi katika nchi yetu, nani alipinga? Nani alipinga? Wakati baba na President Uhuru walikuwa wamelete BBI ili inclusivity ipatikane katika nchi yetu, kila mtu wa Kenya wakuje pamoja ili waungane wakuwe pamoja, nani alipinga? Nani alipinga? Wakati anapinga amesema ya kwamba hawa watu wamekuja wanataka kubadilisha katiba, wanataka kugawa vyeo na mamlaka. Sasa nani anagawa vyeo na mamlaka sahi? Nani amegawana na Mudavadi na Wetangula? Ni baba ama ni Uhuru? Nani amegawana na hawa? Huyo kama iko mtu mwongo hapa Kenya, mwongo namba moja ni nani? Mwongo namba moja ni nani? Hiyo ni jambo ya kwanza. Jambo la pili na ni ya mwisho, sitaki kuongea mingi, ya kwamba nchi yetu inahitaji heshima. Nchi yetu inahitaji, na kama unataka kuheshimu nchi lazima uheshimu kiongozi ya nchi. Na kiongozi ya nchi ni nani? Kiongozi ya nchi ni nani? Si ni Uhuru Kenyatta? Kama wewe huyu ni rafiki, president ni rafiki yangu, ati mimi ni mtu yake ya mkono, unaenda hapa Kirinyaga Wang'uru Stadium Na mchana peupe unatusi president vile nimeona Ruto anatusi president. Je, huyu ni ungwana? Je, huyu ni ungwana? Shame on him. Shetani ashindwe. Anatembea na Gachagua, anatembea na yule mwingine anaitwa nani, Ndindi Nyoro. Wale ndio wanatumia kutusi rais wa taifa, anatusi kiongozi wa nchi, na wewe unasema ni deputy president ya Kenya. Hiyo mtu inafaa aongeze nchi. Na kama anatusi rais saa hii na anamdhalilisha rais saa hii vile anafanya, kama rais bado wako katika uongozi, huyo mtu atafanyia nini rais akitoka kwa mamlaka? Sio mtu atakuja kumaliza nchi? Si ako na lengo mbaya? Si huyo mtu ako na mpango mbaya? Huyo ni shetani ambaye lazima mwaka wa 2022 tuchungane naye. Ile ya mwisho nataka kumaliza naye ni ya kwamba huyo mtu anatoa ahadi nyingi sana. Juzi nilisikia akiongea hapa Nyandarua ati anasema anapatia wamama na wafanyabiashara sijui bilioni 100. Wewe umekuwa deputy president mwaka 9, ulikuwa kwa serikali, kitu gani ilikuzuia kupatia hao wafanyabiashara hiyo 100 billion? Unafikiri Wakenya ni wajinga? Saa ile ambayo uko karibu kutoka ndio unasema nitawaletea bilioni 100. Na mtu ambaye ako katika ofisi ambaye ni deputy president hafai kutoa ahadi, sana sana tena ahadi ya uongo. Inafaa afanye vitu ambaye anataka kufanya saa hii kama ako serikalini. Kweli au si kweli? Kweli au si kweli? Mimi nataka tujihadhari na wanabii wa uongo ambaye wanajitokeza kila uchaguzi. Mtu kama huyo ni nabii wa uongo. Watu ya Nyandarua mkae chonjo, kuna fisi ameingia hapa Kenya, lazima tukae chonjo ili tujihadhari. Kwa kumaliza, wangapi hapa kwa kauli moja wameamua na tunaenda safari pamoja ya kupigia Raila Amolo Odinga kura? Tuone kwa mkono. Mimi sina la kuongeza. Mimi sasa nimeongea na gavana na Kimunya na nimeona hapa sio mbali na Nairobi. Sasa niko na mpango mwingine, nitarudi Mungu akikubali. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Junet.